Mambo vipi rafiki?
Sahi, habari za siku?
Salama, kwema.
Kwema ndugu yangu, upo?
Ah, nipo.
Ah, aisee tumepotezana sana.
Ah, maisha tu.
Maisha yamefanyaje?
Si ndio hivyo utafutaji?
Ah, wewe utakuwa umeyapata maana kitambo sana.
Hamna kitu.
Aisee.
Mambo bado yamekaza tu.
Ah, kote ndugu yangu hata huko ni vile vile.
Ah, vipi familia lakini?
Ah, familia wazima.
Ndio.
Mapambano yanaendelea.
Sawa.
Nashukuru Mungu anatujalia uzima.
Ah, hilo ni jambo jema.
Kabisa yani.
Mbona na sisi tupo tunashukuru Mungu.
Sawa.
Tunaendelea kupambana.
Hilo ndio jambo jema.
Eh.
Eh.
Sasa tutaonana baadaye basi.
Hamna shida, tutachekiana kwenye simu, tutafute sehemu nzuri ili tuje tuongee zaidi.
Sawa sawa.
Haya.
Karibu.
Haya, poa.
Kaka,
Naam, mdogo wangu.
natamani siku moja nikuletee shemeji yako.
Usije kaniletea mtu wa ajabu dogo, tutakuja kuzinguana.
Samahani kakaangu kama nitakuwa nimekukwaza.
Hapana, hujanikwaza, mimi nimesemea tu. Kwa wawili tu mdogo wangu, ukiharibikiwa wewe, nimeharibikiwa mimi.
Asante kaka, nimekuelewa.
Nashukuru wazazi wetu wametulea vizuri sana.
Kweli kakaangu, nami najivunia, umekuwa faraja yangu sana.
Ah, safi ndugu yangu.
Naona uko na familia yako.
Niko na familia yangu hapa.
Ah, leo umekuwa mlezi nini?
Ah, leo ni mlezi, nimeachia watoto hapa.
Mbona wanafanana hivi mapacha nini hao?
Hamna, hapa ni mtu na mdogo wake.
Aise.
Huyu ni mkubwa, nafuata huyu.
Eh. Ah.
Yuko mwingine naye ananyonya.
Sasa anaitwa nani huyu?
Huyu anaitwa Fatuma.
Na yule?
Huyu Fauzia.
Ah. Vipi shemeji si mzima lakini?
Shemeji yuko mzima.
Aise, ameenda wapi sasa?
Shemeji
Eh.
yuko nyumbani, maana hapa mimi si niko, nilikuwa napumzika tu hapa.
Ah.
Yuko nyumbani.
Aise, na mimi nikasema nikusalimie.
Ah.
Maana nilikuwa napita zangu nikakuona umepumzika, nikaona itakuwa sio vizuri kama nikipita sijakusalimia.
Eh. Sawa sawa.
Eh.
Mimi nipo tu bwana.
Sawa.
Namshukuru Mungu naendelea na familia yangu salama.
Mm.
Ukinisalimia naye nitakuwa na faraja kwamba na ndugu.
Kweli kabisa.
Maana maisha bila kusalimiana sio maisha ndugu yangu.
Kabisa yani.
Kusalimiana ndio utu. Tukiwa tuko duniani tusalimiane.
Kabisa. Sawa kabisa.
Eh.
Basi hamna shida ndugu yangu.
Haina tabu.
Ukienda nyumbani msalimie sana shemeji.
Ah. Haina tabu.
Haya, toto, bye.
Rafiki yangu, unajua kwa nini nimekuleta huku?
Hapana ndugu, sijui ni kwa nini umenileta huku.
Nimekuja huku kubadilisha mazingira. Tunaweza tukapata kitu au kujifunza jambo.
Asante rafiki yangu, unaga jambo dogo wewe hata siku moja. Hivi rafiki yangu, unaelewa nini kuhusu maadili?
Maadili ni muonekano wa heshima, yaani tabia njema.
Hapo nimekupata vizuri, inatakiwa sasa tuwe mfano mzuri katika jamii.
Basi sawa ndugu yangu, nimekuelewa. Naweza kwenda mahali kidogo?
Hapana shaka, nipo tayari. Naam, nimekuelewa sasa. Unamaanisha kubadilika kutoka tabia mbaya kwenda tabia njema.
Haswa hicho ndicho kilio cha taifa.